Na habari tuliyoipa uzito wa juu hivi leo ni kuhusu Russia imetangaza sitisho jipya la mapigano Ukraine leo Jumatano ili kuruhusu raia kuondoka katika maeneo yaliyozingirwa, lakini kulikuwa na ishara ndogo za maendeleo yanayotoa njia za kuondoka kwa maelfu ya watu waliokwama bila dawa, maji ya kunywa safi na mengineyo. Gavana wa mji wa Sumy ulioko mashariki amesema magari ya raia yalikuwa yanaondoka kwa siku ya pili kwa kutumia njia salama iliyotengenezwa kuelekea Poltava upande wa magharibi. Lakini majira ya mchana huko Ukraine hakukuwa na uthibitisho kwamba njia zote kwa ajili ya watu kuondoka zilifanikiwa kufunguliwa, ikiwemo njia ya kutokea Mariupol inayoonekana ni haraka zaidi, ambako shirika la Msalaba Mwekundu limeelezea kuwa hali huko ni mbaya sana. Wasiwasi mkubwa wa kibinadamu ni Mariupol, bandari iliyoko kusini iliyozingirwa na wanajeshi wa Russia kwa zaidi ya wiki moja. Wakazi wa huko wamekuwa wakijificha chini ya ardhi kutokana na mashambulizi ya mabomu. Hawawezi kuwahamisha waliojeruhiwa na hawawezi kupata chakula, maji, umeme na hata joto. Na bei za mafuta ulimwenguni zilipanda Jumanne wakati Rais Joe Biden alipotangaza kwamba Marekani inapiga marufuku uigizaji wa mafuta kutoka Russia, hatua ambayo huenda ikawa na matokeo makubwa katika kuadhibu utawala wa Rais wa Russia Vladimir Putin kwa uvamizi wake nchini Ukraine. Hadija Riami anasoma ripoti ya mwandishi wa White House Patsy Widakuswara.
Bei za mafuta zinapanda nchini Marekani. Huko California, madereva wanalipa kiasi cha asilimia 30 zaidi kuliko ilivyokuwa mwaka mmoja uliopita. Hali itazidi kuwa mbaya.
The United States is targeting the main.
Marekani inalenga kiini kikuu cha uchumi wa Russia. Tunapiga marufuku ununuzi wote wa mafuta na gesi kutoka Russia. Hiyo ina maana kuwa mafuta ya Russia kamwe hayatakubalika kwenye vituo na bandari za Marekani, na Wamarekani watakabiliana na pigo jingine kubwa la vita vya Putin.
Wakati Rais Joe Biden akitangaza marufuku hiyo, Uingereza ilisema itaacha kuagiza mafuta kutoka Russia mwaka huu. Umoja wa Ulaya ulisema utapunguza mahitaji ya gesi ya asili ya Russia kwa theluthi mbili mwaka huu. Huku usambazaji ukiwa na uhaba na bei zikiongezeka, wachambuzi wanasema mapato ya nishati ya Moscow huenda yasiwe na athari kubwa sana kwa kipindi kifupi. Lakini hatimaye marufuku hiyo inatarajiwa kuwa hasara kubwa sana mbali ya vikwazo vya kifedha ambazo imewekewa Moscow.
I think it's slightly hard to anticipate
Ni ngumu kidogo kukisia itatumia kwa kiasi gani ambayo itachukua muda kuhusiana na bei za mafuta na gesi wakati wowote hivi sasa. Lakini kupunguza mauzo ya mafuta na gesi ya Russia kwa idadi kubwa kutaumiza uchumi wa Russia kwa sababu ya ongezeko la gharama kwa bidhaa hizi halitakuwa na mabadiliko makubwa kwa uchumi wa Marekani na Ulaya.
in big economies.
Uagizaji mafuta wa Marekani kutoka Russia ni kiasi cha asilimia 8 tu ya nishati inayohitajika Marekani, wakati EU inategemea Russia kwa asilimia 40 ya gesi ya asili na asilimia 27 ya mafuta. Naibu Waziri Mkuu wa Russia Alexander Novak alizungumza na shirika la habari la AP kuhusu mzozo wa Russia akizungumzia masharti.
Заместить объем российской нефти на европейском рынке быстро невозможно.
Ni vigumu sana kuongeza haraka kiwango cha mafuta ya Russia kwenye soko la Ulaya.
Потребуется не один год, при этом будет значительно дороже для европейских потребителей.
Itachukua zaidi ya mwaka mmoja na pia itakuwa ni gharama kubwa sana kwa wanunuzi wa Ulaya.
Biden aliweka marufuku kufuatia shinikizo kali kutoka kwa wote wabunge wa Democrat na Republican. Aliidhinisha kufunguliwa kwa mapipa milioni 30 ya mafuta kutoka kwenye akiba ya kimkakati ya Marekani na maafisa wake wanaofikia wazalishaji mafuta Venezuela na Saudi Arabia ili kujaza upungufu utokanao na mafuta ambayo walikuwa wanunue kutoka Russia. Ukusanyaji wa maoni uliofanywa na chuo kikuu cha Quinnipiac uliotolewa Jumatatu unaonyesha kuwa asilimia 71 wa Marekani waliohojiwa waliunga mkono marufuku ya mafuta kutoka Russia hata kama bei za mafuta zitaongezeka.
Ningependa bei za mafuta ziwe juu hapa kuliko utawala wa kimabavu huko Ukraine.
It's a price to
Ni sawa kwa bei hiyo kwa kufanya jambo sahihi.
Marufuku ya nishati kwa Russia na mzozo unaoendelea nchini Ukraine umeongeza kwa kiasi kikubwa sana bei za mafuta duniani huku mafuta ghafi ya Brent kwenye soko la ulimwengu yakipanda kwa zaidi ya dola 130 kwa pipa jana Jumanne. Khadija Riami, VOA, Washington.
Naam, na mashirika ya kutetea haki za binadamu Afrika Kusini yamepokea kwa mikono miwili marekebisho ya sheria Dhidi ya unyanyasaji na ukatili wa kijinsia nchini humo. Wakizungumza kwa nyakati tofauti, baadhi ya watetezi wa haki za binadamu na wanawake kwa ujumla nchini Afrika Kusini wanasema hatua ya Rais Ramaphosa kuidhinisha sheria hiyo inaleta matumaini ya kupatikana kwa haki kwa wanawake wanaopitia manyanyaso ya kijinsia. Bryson Bichwa kutoka Pretoria na taarifa zaidi.
Mwezi uliopita Rais Cyril Ramaphosa alitia saini sheria mpya inayolenga kuongeza nguvu katika mapambano dhidi ya unyanyasaji wa kijinsia na ukatili unaofanywa kwa wanawake na wasichana nchini Afrika Kusini. Hii inafuatia ahadi aliyotoa Septemba mwaka 2019 rais alipoelezea azma yake ya kupambana na unyanyasaji wa kijinsia Afrika Kusini, ambapo matokeo ya ukatili dhidi ya wanawake yamekuwa yakiripotiwa kwa wingi. Mtetezi wa haki za wanawake katika Chuo Kikuu cha Afrika Kusini UNISA, Bi Boitumelo Sekonyane anaeleza matumaini yake baada ya sheria hiyo kufanyiwa marekebisho na kuidhinishwa.
When you go report your crime, especially as men.
Tunakumbana na matatizo tunapokwenda kuripoti uhalifu, hasa tunapopokelewa na polisi mwanamume. Hawatuchukulii taarifa zetu kwa uzito. Sasa basi, kama sheria hii itatekelezwa kwa vitendo ndani ya manispaa zetu, ninaamini kwamba mwisho wa siku tunaweza kutarajia haki.
Kwa mjibu wa mtandao wa Safer Space wa Afrika Kusini unaoshughulika na maswala ya uhalifu na unyanyasaji wa kijinsia, asilimia 25 mpaka 40 ya wanawake wa Afrika Kusini wamekumbana na manyanyaso ya kingono ama ukatili mwingine katika maisha yao. Umoja wa Mataifa unasema kiwango cha mauaji ya wanawake hapa Afrika Kusini ni karibu mara tano zaidi kuliko mataifa yote duniani. Pamoja na wengi kukaribisha sheria hii mpya, lakini wapo wenye mashaka kama sheria hii italeta mabadiliko.
Kuanzia chini, mtoto mdogo anaachiwa tu afanye anavyoweza. Huyo mwanaume kesho atakuwa ni baba wa aina gani? Aanze kuvuta madawa, bangi, kila aina ya madawa ya kulevya. South Africa imekuwa ni wazi, imekuwa ni kitu cha kawaida.
Kwa hiyo hiyo sheria haitosaidia lolote.
Haitasaidia lolote.
Bi Matilda Laseko ambaye ni meneja wa haki za wanawake katika kituo cha kutetea haki za binadamu kutoka Chuo Kikuu cha Pretoria amesema mbali na sheria hiyo yapo mengi yanayopaswa kufanywa.
Sheria peke yake haiwezi kusaidia. Sheria ni sawa ikiwa in place, adequate sheria ni sawa, lakini itabidi pia serikali i pay attention to the other pillars ambazo zinahitajika kumaliza hii issue of gender based violence.
Pamoja na kwamba takwimu halisi za waathirika wa manyanyaso ya kijinsia ni ngumu kupatikana kutokana na visa vingi kutoripotiwa, lakini wanaharakati wa masuala ya jinsia hapa nchini wanasema Afrika Kusini ina visa vingi vya manyanyaso ya kijinsia kwa wanawake. Yamkini safari bado ni ndefu ili kufika pahala panapostahili, na mashirika ya kutetea haki za wanawake hapa Afrika Kusini yanataka mazungumzo yafanyike nchi nzima ili siku moja tuweze kuona mabadiliko ya tabia kwa wanaume wa Afrika Kusini. Bryson Bichwa, Sauti ya Amerika, Pretoria.
Kazi nzuri Bryson. Na tukiwa bado tuko huko kwa Afrika.